Mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko amekanusha taarifa za uuzwaji wa shule ya msingi National Housing iliyopo wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Hii ni mara baada ya kusambaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha uuzwaji wa shule hiyo ya serikali, jambo ambalo limezua taharuki kwa wazazi lakini pia wanafunzi katika shule hiyo ya serikali, wakijiuliza kwamba inakuwaje shule ya serikali kuuzwa bila wao kupewa taarifa. Sasa mara baada ya kuzuka kwa taarifa hizo katika mitandao ya kijamii, mkuu wa wilaya hiyo Hassan Bomboko amefika shuleni hapo huku akiwataka wazazi, walimu pamoja na wanafunzi kuondoa hofu na kuwa hakuna shule ambayo itauzwa, bali kuna mpango wa shule hiyo, lakini pia kufanya kuwa shule ya English medium ili wanafunzi waendelee kupata elimu iliyokuwa bora. Sasa tamko hilo limeweza kuwarejeshea tabasamu wazazi lakini pia walimu na wanafunzi katika shule hiyo ya National Housing iliyopo wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Langu ni Yasinta Daniel, usisite kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii at Kiswahili TV, lakini pia ikiwa YouTube channel yetu, Facebook, Instagram, like, share, comment. Jambo la msingi zaidi,